Naitwa Sara Pima, ni mwanzilishi wa taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Human Dignity and Environmental Care Foundation, HUDEFO. Leo tupo hapa katika msitu wa Vikindu. Tumekuja na wazee tofauti tofauti wa rika mbalimbali kuanzia miaka 52 na kuendelea. Tumefurahi sana kuwepo katika msitu huu. Tunafurahi sana kwa juhudi ambayo Tanzania Forest Service Agency inaofanya katika kuongeza sehemu za uhifadhi na kurudisha uhifadhi huu ambao ulipotea. Tumekuja hapa ili wazee waweze kujifunza. Hii tour ilikuwa inaitwa Vikindu Elders Forest Tour. Ilikuwa kwa maana wazee waelewe nafasi yao katika uhifadhi wa misitu, waelewe katika nafasi yao katika bidhaa za misitu ambazo zinatokana na misitu mbalimbali, na pia waelewe katika utunzaji wa mazingira, waone wananchi walivyokuwa wanaharibu misitu na wenyewe wana nafasi gani katika kurudisha misitu yetu.
Tushukuru tu huyu binti kwa kuweza kuona kwamba katika siku hii aweze kutupa nafasi na sisi wazee tuongozane naye na tujaribu kujinyosha nyosha, kwa sababu wazee wengi tunapofanya mazoezi kidogo tunapata afueni na tunapata afya. Lakini vile vile ni dalili tosha kwamba sasa wazee tunaanza kukumbukwa.
Tumekuja kutembelea msitu huu wa Vikindu na tumejifunza mengi. Kwa mfano, kwa upande wa hifadhi, wengi tunajua kuna hifadhi ya wanyama, lakini msitu huu bado wengi tulikuwa hatujui, na msitu huu uko karibu kabisa na jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tumejifunza mengi kwamba hapa tukija una relax kabisa kwa sababu ya hali ya hewa. Hali ya hewa ya hapa ni safi kabisa, hali ya hewa imepoa, ni tofauti na hali ya hewa ya Dar es Salaam ambaye ni nzito, ni ngumu na sio rafiki. Na mimi binafsi nimeona nilivyotoka Dar es Salaam na kuja hapa, kufika hapa tu nimeanza kupumua vizuri. Kwa hiyo natoa wito kwa watu wa Dar es Salaam jiji kwamba wakitaka kuja kujipumzisha hapa, kujipumzisha ili angalau baada ya kazi ngumu waliofanya pale jiji la Dar es Salaam.